Tunashukuru Mungu.
Zaidi ya wanafunzi 100 wa shule ya sekondari ya Ikonge, kaunti ya Nyamira, wanaendelea kupokea matibabu katika vituo mbalimbali vya afya kaunti hiyo baada ya kuanza kulalamikia maumivu ya tumbo. Wanafunzi hao walipelekwa kwenye vituo hivyo baada ya kuanza kuonyesha dalili za kuendesha na kutapika, huku ikiaminika kuwa ni kutokana na kutumia maji na chakula kichafu. Usimamizi wa shule ulilazimika kuitisha msaada wa dharura, huku mkurugenzi wa elimu Nyamira Kaskazini Claire Oyula na maafisa wengine wa Wizara ya Elimu wakifika hospitalini humo kuwajulia hali wanafunzi.
We have seen approximately 120 students. We have sent a team to school to confirm exactly what the problem is. The students are presenting with lower abdominal pain, diarrhea, vomiting. It's a similar presentation across. We've taken their stool and set it for culture.
We liaise with the ministry personnel, and they were brought to those hospitals. And in Mugumo, they are 47, 48. Here they are 90. So they are under treatment and they are showing good progress.
Wakazi wanaoishi maeneo yanayozingira bwawa